We will make Nairobi River what it should be, a place that people can enjoy, a place where enterprise can grow, and we will get rid of the sewage, and we will get rid of all the other affluents and effluents that are going into our city rivers.
Baada ya Rais William Ruto kuteua tume ya kuhifadhi mto Nairobi inayoongozwa na mwenyekiti Daktari Pamela Olet kujumuisha wanataaluma tofauti, kundi moja la vijana wa Korogocho Komb Green linataka lihusishwe katika uokoaji wa mto huo. Vijana hawa wamekuwa wakijitolea kusafisha mto Nairobi na wanaona wanafaa kujumuishwa katika mipango ya tume iliyoteuliwa. Wengi wao hawana ajira na sasa wanaona watakuwa na fursa ya kujipatia riziki.
Hii mto iko na stretch kubwa na vijana ambao sisi tunaweza fikia ni almost 400 youths ambayo wako idle na wako along the river, wako na spaces. Sisi wenyewe tumejitolea tukiwafundisha importance of riparian ecosystem. Certificates wako nazo na kuna kitu wamefanya along the river, so ni kitu wanaendelea, sio ati ni kitu wataanza. Tukipata support pia wengi watapata support.
Juu kama sisi Komb Green, without the support of government, tunaisafisha hivi, tumefanya hii greening, tumefanya hii beautification yote without the government support. What if pesa ikuje na vijana wapewe kazi na tunapeana mwelekeo na venye inafaa tufuate. Alafu hizi ma encroachment pia, hizi manyumba zenye zimekuwa encroached, wape vijana jukumu, vijana wapewe jukumu na wapewe power pia. Wanaweza kuwa na power, riparian land inakuwaga 15 meters away from the river. So NEMA pia wakuje kwa ground wafanye kazi na vijana, ndio at least hii kazi ndio itawezekana.
Licha ya kujitolea kufanya kazi hii, vijana hawa wamekuwa wakikabiliwa na changamoto kama vile ukosefu wa vifaa maalum na kujiweka katika hatari za kiafya.
Kuna hadi vaccination tunafaa tupate sisi ya kuingia kwa hii toxic water. So tungeomba tu pia akuje kwa ground, tunaweza elezeana uso kwa uso tukipatana na yeye juu tuko na mengi, na tungeomba tu wenyewe aweze kutufikia.
Vilevile wametaka viongozi wa tume hiyo iliyobuniwa pamoja na serikali ya kaunti ya Nairobi kuzuru maeneo hayo ili kujua namna ya kukabiliana na baadhi ya changamoto zilizoko.
So pia au macommissioners pia wanafaa wajue chanzo cha mto, uchafu inatoka wapi? How can we tackle the garbages from our households? Unaona? Hizo sasa ndio inafaa waangalie kwanza, ndio tujue ni aje tunaweza safisha hii mto. Juu kama sisi Komb Green tuko na experience, tushafanya hii kazi for so long, na tukihusishwa tu ile kikamilifu, tutaonesha government venye hii mto inafaa isafishwe. Hata within 1 year hii mto yenyewe itakuwa imekuwa ni safi.
Kibarua sasa kipo mikononi mwa tume hiyo kuona namna itawashirikisha vijana hao katika kutekeleza majukumu iliyopewa ili kuboresha hadhi ya mto Nairobi. Faith Anyula, K24, Nairobi.